Wanakijiji eneo la Entanda, Kitutu Chache Kaskazini, katika kaunti ya Kisii wameteketeza nyumba tatu za mshukiwa wa mauaji ya mzee mmoja eneo hilo. Familia ya marehemu David Osero inalalama kwamba mmoja wa washukiwa aliyeachiliwa huru anapaswa kusalia korokoroni hadi kesi hiyo ikamilike. Aidha, kamanda wa polisi wa Marani Emanuel Rono ametoa taarifa kuhusu hali hiyo akisema idara ya usalama pamoja na mahakama itahakikisha haki imetekelezwa.
Sisi Kenya tunaweza sema kama familia ya chini sana. Naomba serikali tafadhali mtusaidie, jaribu kuangalia ukweli wa ndugu yetu. Tuko na majonzi sana, mtu kuuliwa ghafla na ni boma yake.
Akasema leo nitaua mmoja, na akafunga geti yake ya chini ni ya juu, mahali watu wangetokea wakuje kusaidia ndugu yetu, lakini aliweka vifuli, akafunga milango yote, akaanza kutwanga huyu ndugu yangu kama nyoka. Na mbona serikali hii ya Nyakongo huko Yoma, kwa nini ifuatilie hii maneno?
The file was presented to the ODPP Kisii, and upon perusal, the ODPP advised that Polycarp Osero was the one culpable for the murder of his father, and the wife, Josephine, upon being there, was ordered that the ODPP said if she be the witness to that incident.